Ameacha taka zote, yeye anaelekea mbinguni. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna watu waliutikisa ulimwengu ni watakatifu. Haleluya. Kuna kipindi kilikuwa kipindi cha mapinduzi, kilikuwa kipindi cha mapinduzi, kipindi cha kupiga na kuteketeza kazi za shetani. Yuko hapa, jina la Bwana libarikiwe. Yuko hapa Petro. Petro kivuli tu kinaponya wagonjwa. Kwa nini Petro alimthibitisha sana Kristo? Petro ili amchunguze Yesu vizuri. Huyu ni kweli. Kwanza aliangalia mchana. Mchana akaambia tupa nyavu. Amefundishwa na babake Yona, hamna uvuvi wa mchana. Alipata samaki kuliko kawaida, akajua hapa pana jambo la kimbinguni. Akasema na mimi ni mwenye dhambi, ondoka. Akaambia wewe ndio utakuwa mvuvi wa watu. Akaanza kumfuatilia. Kadiri alivyokuwa anamfuatilia ndivyo alivyokuwa anapata ufunuo. Kadiri unavyodumu katika neno ndivyo unavyopata ufunuo. Kadiri unavyodumu katika jumbe ndivyo unavyopata ufunuo. Siku moja swali wameulizwa wasomi akina Luka, wasomi akina Mathayo, wahasibu, wasomi mbalimbali, mimi ni nani? Yesu anauliza. Tumekaa siku zote hatumjui. Yesu akauliza mimi ni nani? Kwanza akauliza watu wasema mimi ni nani? Ni rahisi kumzungumzia. Watu wasema ni Yohana amefufuka. Wengine wewe ni Elia, wengine wewe si nabii gani? Wewe ni mmoja wa manabii wa zamani. Akamwambia na nyinyi mnasema mimi ni nani? Hivi huyu ni nani? Tumetembea naye miaka mitatu, nani huyu jamaa? Huyu jamaa tumetembea naye miaka mitatu, nani? Wanauliza eti Mathayo ni nani? Mathayo sielewi. Hivi alituita tu nani? Petro akanyosha mkono. Kwa nini Petro alimchunguza sana? Ufunuo ukamjia. Akasema wewe ni Kristo, mwana wa Mungu aliye hai ajaye ulimwenguni, Masihi. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo akaambia mwili na damu havijakufunulia hilo, bali Baba yangu aliye mbinguni. Unapodumu katika kicho na neema ya Kristo, Mungu anakupa ufunuo kumjua yeye zaidi. Ziko nguvu zinazoweza kufanya hata uigeuze hii dunia. Haleluya. Kuna siku moja walikuwa wanapigana vita, jua likaanza kuzama, jua likaanza kuzama. Hapa Yoshua kwa nini tunashinda hii vita? Maadui ni wengi, hatujawaua wa kutosha. Alafu jua limeanza kuzama, akamwambia jua usizame. Jua hapo ulipoendelea kuwaka sana na mwezi huko ulikoendelea kusimama mpaka tushinde vita. Huyu ni mwanadamu alisimamisha jua likasimama. Iko nguvu kwa wapendwa wanayemcha Bwana, iko nguvu kwa anayemkiri Kristo. Haleluya. Alisimama akasimamisha jua mpaka waliposhinda. Haijawahi tokea siku kama hiyo. Kwa nini? Ziko nguvu kwa wanaomcha Bwana. Heri wanaomcha Bwana, maana wameandaliwa makao mema mbinguni. Jina la Bwana barikiwe. Ni fahari kubwa kumwishia Kristo. Nakwambia usidanganyike hata siku moja. Ni fahari kubwa. Unaona maisha ni magumu, mambo yamekuzidi, kaza mwendo katika neno, usikate tamaa, usirudi nyuma, songa mbele. Yesu hajawahi kushindwa, na kila jaribu la Mkristo lina mlango. Kama wewe ni Mkristo, jaribu lako lina mlango, lina mlango. Hilo jaribu lako lina mlango. Unasema nimekaa hapa miaka yote, je, kuona kuna mlango? Upo, unakuja, na hii ndio saa ya mlango kuja. Haya ndio majira ya mlango kuja. Yote yawezekana kwa kiamini. Ukiamini mlango utapatikana. Kuna mtu anasema wai imeshashindikana. Kweli wai imeshashindikana, sababu haipo kwenye neno, kweli imeshindikana. Hiyo ukisema inawezekana, liko neno nasema nayaweza mambo yote katika Kristo Yesu anitiaye nguvu. Wakristo wakati tamaa, Wakristo hawajui kushindwa. Jina la Bwana libarikiwe. Anasema nitasema leo, kama mtu atatupilia mbali upuuzi wote wa kufanya siyofaa na kuiga Ukristo na kumruhusu Roho Mtakatifu kupachukua mahali pake, kutakuwako na ufufuo utakaoanza kwenye haya maeneo ambapo utaenea nchini mote. Acheni upuuzi, rudini kwenye neno la Mungu, tupeni nje mpate kujaza, achilieni naye Mungu ataacha aje. Wewe tupa nje, Mungu atajaza. Kama yote mambo yote madogo madogo ya huna budi kufanya hili, huna budi kufanya lile, na unapaswa kufanya hivi, na unapaswa kufanya, sahau, yatupe nje ya nafsi yako. Sema Mungu nijalie mimi Kabisa, najimimina kwako. Toto komito, Yesu atakuonekania. Wewe jisalimishe, utaona ushindi. Kama uishi neno, unaishi kijanja, liko shoka litakuangusha mahali ambapo hudhani. Uwe ni Mkristo, usiwe Mkristo, kama unaishi maisha ya kijanja na kushauri, liko shoka litakuangusha mahali usipodhani. Wewe jikokota kama utakuwa unaanguka na kusimama, tembea njia hiyo hiyo, maana mwenye haki huanguka mara saba akasimama tena. Usiangalie kuanguka kwako, angalia imani unayomwamini nayo Kristo. Usiangalie makovu yako, angalia mwenye makovu aliyekuokoa, yeye anaweza kukushika mkono. Usiishi Ukristo huku unajificha kwenye dhambi, hilo ni janga kubwa. Angalia, huna budi kuzaliwa mara ya pili. Tunaenda kimo cha mtu mkamilifu para 102. Huna budi kuzaliwa mara ya pili. Na unapozaliwa mara ya pili, huwezi kuzaliwa mara ya pili bila ya kuwa na imani. Msingi imani, na imani ni ya Yesu Kristo. Hiyo ni kweli. Kwa hiyo kwenye mchoro wangu nimeweka msingi wenyewe imani, msingi imani katika mchoro huu. Freemason wana mchoro kama huu wa pembe tatu namna hii. Freemason wameweka jicho hapa katikati, wanaita jicho la Mungu. Yaani wao ni waharibifu. Ila hii ni piramidi. Piramidi inaonyesha ukuaji wa Kikristo. Ukristo kadri unavyoendelea ndio unazidi kuwa mgumu zaidi na unachongoka zaidi na unawabeba wachache zaidi. Wanaofaulu hizi ngazi zote wanakuwa ni wachache. Ndio maana mchoro huu ni piramidi, inaonyesha ukuaji wa Kikristo. Ukristo unaanzaga na watu wengi, unazidi kupungua kadri unavyozidi kwenda, unachongoka. Lakini wako watu waovu, Masonic, mafrimason wamejiwekea kitu kama hiki, wameweka jicho wakisema popote ulipo tunakuona. Wao sio Mungu, wao ni waizi waongo. Lakini Kristo Yesu anataka mtu akue kufikia kimo cha mtu mkamilifu, akiwa na sifa hizi zote: ana imani, ana nguvu, ana maarifa, ana kiasi, ana saburi, ana utauwa, ana upendano wa ndugu, amejazwa na Roho Mtakatifu. Ndipo upendo ambao ni Mungu mwenyewe unamjia na kumfunika. Hapa anakuwa amekamilika, yeye anakuwa mtu mkamilifu katika Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana anasema huwezi kuzaliwa mara ya pili bila kuwa na imani. Hiyo ni kweli. Kwa hiyo kwenye mchoro wangu nimeweka msingi wenyewe imani, ndio msingi wa mambo hayo, kwa maana pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Yeye amjie Mungu hana budi kuamini ya kwamba yeye yupo, naye huwapa thawabu hao wamtafutao kwa bidii. Unaona, hana budi kuamini. Na wakati wewe unaposhuku Biblia, wakati wewe unaposhuku neno kwamba ni kweli, afadhali ungoje mpaka kwanza uamini jambo hilo. Dhambi ni nini? Dhambi ni kutokuamini. Dhambi ni kutokuamini. Tunaipata hiyo katika Injili ya Yohana. Katika Injili ya Yohana 16 mstari wa 7. Mstari wa 7, wa 8, wa 9. Lakini nawaambia iliyo kweli yawafaa ninyi mimi niondoke. Kwa maana mimi nisipoondoka, huyo msaidizi, tena sio msaidizi, anasema comforter. Comforter ni mfariji. The comforter will not come unto you, but if I depart, I will send him unto you. Anasema lakini nikienda zangu nitamleta huyo mfariji. And when he is come, na akifika, akija, he will reprove the world of sin, atauthibitisha ulimwengu kwa ajili ya dhambi, and of righteousness and of judgment, kwa ajili ya dhambi na haki na hukumu. Akisha kuja atauhakikisha ulimwengu kwa habari ya dhambi na haki na hukumu. Mstari wa 9 Yohana 16, of sin because they believe not on me. Anasema kwa habari ya dhambi kwa sababu hawaniamini mimi. Kwa hiyo dhambi ni kutomwamini Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa habari ya hukumu, kwa sababu yule mkuu wa ulimwengu huu amekwisha kuhukumiwa. Kwa hiyo dhambi ni kutokuamini. Jina la Bwana libarikiwe. Dhambi ni nini? Kutokuamini. Kuna hali mbili tu zinazomuongoza mwanadamu, Hizo ni aidha shaka ama imani, moja ama nyingine. Wewe unamilikiwa na ile inayotawala maisha yako, inategemea tu una imani kiasi gani, kiasi gani unaweza kupanda juu. Kuna imani au shaka. Imani ni ya Mungu, shaka ni ya shetani.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo Mungu mwenye nguvu zote, aliye kila mahali, ajuaye yote, asiye na kikomo, huyo ni Mungu.
Amen.
Kwa hiyo wakati walipopiga simu na kusema omba, hilo uwasiliana nayo, imani yako inamleta Mungu. Ndicho kitu kinacholeta maombi na Mungu. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Nena neno. Yote nitakayokutaka ufanye ni kusema neno na kila kitu ni sawa. Unaona? Haikumbidi yeye kuwa pale, sema neno tu.
Amen.
Kama alivyosema yule Mrumi, sema neno. Yaani ukimwamini Yesu huna haja ya kuhangaika. Ukimwamini Yesu yeye anakumiminia nguvu zake.
Amen.
Mmoja alisema sema neno huyu atapona huku huku, alisema akapona huko huko. Mwingine akasema nagusa vazi napona, aligusa akapona. Ni vile unavyomtazama Kristo katika ahadi zake lazima itimie.
Amen.
Na sasa imani inatenda hayo mengine, imani inatenda hayo yaliyosalia. Kwa hiyo huna budi kuwa na imani kwa Mungu kuwa msingi. Ukristo wote, yote ulio wewe, yote utakayopata kuwa yana msingi wake katika neno. Ndio maana nje na neno huwezi kuwa sahihi. Hiyo ndio sababu mimi ninaamini neno, na ni neno peke yake. Maandiko yanasema mbingu na nchi zitapita, neno la Mungu haliwezi kupita kwa kamwe.
Amen.
Kwanza huna budi kuzaliwa mara ya pili, na alafu unapozaliwa mara ya pili una imani.
Amen.
Unapozaliwa mara ya pili na imani, ili uweze kupata lazima ufanye maamuzi. Tulipokuja duniani tulizaliwa chini ya uovu, wazazi wetu walituchukua mimba hatiani, tulizaliwa makosani. Sasa ili tuweze kukubalika kwa Mungu lazima tuzaliwe mara ya pili kulingana na Yohana 3:5. Kuzaliwa mara ya pili ni kuzaliwa toka juu. Unamwambia Yesu Kristo, uwa asili ya dhambi. Mimi kuanzia leo naikubali asili ya msalaba, nakubali kuzaliwa kwa Roho Mungu, kuzaliwa kwa neno, nguvu ya kimbinguni na kuingia. Kristo Yesu anaingia na kufanya makao katika moyo wako, anageuza asili ya dhambi zote, anakufanya uishi kulingana na ramani ya Biblia, sio mawazo yako, sio ukoo wako, sio akili zako, sio mafundisho uliyofundishwa, lakini kwa uongozi wa Roho Mtakatifu na tabia ya Roho Mtakatifu wa kweli, anatuongoza atuingize kwenye kweli yote. Na kweli yote ni nini? Ni neno lote. Yohana 17:17, watakase kwa hiyo kweli, neno lako ndiyo kweli. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anapokujia anakuongoza katika neno. Ukiona unajiita una Roho Mtakatifu na kuongozi kwenye neno, huyo sio Roho Mtakatifu, huyo ni roho mwingine. Huyo roho tunamuita Roho wa Thesalonike wa pili. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna Roho wa Kristo atamuongoza Mkristo katika neno lote, lakini kuna Roho wa Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10. Huu Roho wa Thesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10 anasema, na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu anawaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Ile nguvu inaweza ikanena kwa lugha bila fasiri, inaweza ikanena ikafanya miujiza, ikaona maono, lakini hizi zote zinalenga kuwapotosha watu. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu ametuagiza tufuate Biblia. Mtu hataki kuifuata Biblia kwa anataka Mungu. Mungu anamtumia nguvu ya upotevu. Jina la Bwana libarikiwe. Yaani wewe unataka kuifuata Biblia alafu unataka kujaza Roho Mtakatifu, atakuja roho upotevu. Na katika madanganyo yote udhalimu kwa hao wanaopotea, kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli. Kweli ni neno, wanaolikataa neno anasema wapate kuokolewa. Kwa hiyo Mungu analetea nguvu ya upotevu wa Amini uongo. Inakuja nguvu inaonyesha maono, inafanya ishara, inafanya maajabu yenye lengo la kupotea. Kwa nini watu wanaoliacha neno kuna nguvu inaambatana nao, na hiyo nguvu ni nguvu ya upotevu kulingana na Wathesalonike wa pili sura ya 2 mstari wa 10. Kwa hiyo Mungu awaletea nguvu ya upotevu wa uamini uongo. Ndio maana kuna mtu anaweza akanena kwa lugha kanisani. Kanisani hairuhusiwi kuanza kunena kwa lugha kanisa zima.